Anaiweka mbele zaidi. Anderson Chawaka katika nafasi, anamiliki, anateleza. Anderson Chawaka fundi wa mpira. Anderson Chawaka ametafuta nafasi, imekosekana. Ameifanya vizuri kabisa Lovatus Richard. Majagi anaicheza, Lovatus anaiondoa, huku Hamisi Mpalo akiwa anaifuatilia, na imekuwa ni mpira wa kutoka na ni nafasi ya mpira kurusha kwa upande wa kikosi cha Green. Anarusha mlinzi wa kushoto Mgala, lakini inachezwa tena. Itakuwa ni zamu ya upande wa Green kurusha tena mpira. Zuakuu Mgala, Zuakuu Mgala naye irusha juu kumtafuta Hamis Ngoeko, lakini sasa inamilikiwa na Joseph Majagi. Anaicheza Joseph Majagi kwenda kwake Baraka Mgambo. Baraka Magambo anaingia ndani, amekata vizuri kabisa uwanja. Baraka Magambo kwenye umiliki, anaiweka juu juu kule kumtafuta Arafat Adam. Arafat Adam anachekecha. Arafat Adam kwenye nafasi. Arafat Adam anajaribu kupiga cross nzuri, lakini inachezwa na mlinzi. Bado Fredrick katika nafasi, anaondoa Hamisi Mpalu, na mwamuzi anasema umeotea Fredrick Mgata, na mwamuzi nambari 1 anasema uko katika mtego. Mwamuzi nambari 1 msaidizi Edward Rafael kutoka Morogoro anasema yuko katika mtego wa kuotea. Wanaanza haraka haraka Mbeya Kwanza, wananyang'anya Mbeya Kwanza katika nafasi, wanaongoza Oscar Majaga, lakini inanyang'anywa. Bado hakuna maelewano mazuri kwenye eneo la katikati mwa uwanja kwa upande wa kikosi cha Green Warriors, timu ambayo maskani yake ni Dar es Salaam maeneo ya Mwenge. Uwanja huu wa CCM Majimaji uliweza kufunguliwa mwaka 1978 baada ya kuweza kufanyiwa matengenezo mwaka 1977. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndo alifungua uwanja huu na kuanza kutumika kwa jina la CCM Majimaji, na mpaka leo unatumika na unaendelea kutoa huduma. Mechi zinaonekana live kupitia TV3, kupitia Star Times kutokea katika uwanja huu. Na isitoshe baadhi ya vilabu vingi vimeweza kufika hapa na kuweza kucheza michezo tofauti. Anaanza haraka haraka Mohamed Kapeta na Majagi kwake Pius Luchagula, jaribu kupiga pasi nzuri haraka haraka kumtafuta Lovatus Richard, lakini unakuwa ni pasi ya mwendo inamshindwa. Zaukuu Mgala taratibu akienda kurusha mpira huo. Anaanza haraka haraka na Mkongo Mwinyi Kazi Moto, piga pasi nzuri katikati ya uwanja lakini ananyang'anywa. Benedict Jacob anajaribu shuti kali lakini anashindwa kuweza kulenga lango. Eneo la katikati mwa uwanja kuna kazi kweli kweli kwa Green Warriors. Anaicheza vizuri kabisa Joseph Majagi. Fredrick anaiweka upande wa kushoto kwa mlinzi Baraka Magambo, anaiweka tena kwa Fredrick Magata, inanyang'anywa na Ramazani Kipalamoto, lakini inarudi tena kwake Ramazani Kapeta, lakini sasa ni Baraka Magambo anaingia. Hamisi Mpalu anaweka kwa Fredrick, Fredrick anaingia na mguu wake wa kushoto anaichapa kibao, lakini anaicheza George Osei mlinzi wa kati vizuri kabisa. Anayeko chini Anderson Chawaka, na mwamuzi anasema weka chini football ipigwe kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Moja kati ya vijana hodari kweli kweli huyu hapo Anderson Chawaka, jezi namba 29 mgongoni kwa upande wa kikosi cha Green Warriors. Anaiomba bado leo kuna kazi. Mlinzi wa kulia wa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza Lovatus Richard ana kazi kweli kweli. Inainuliwa sasa, lakini inachezwa na Pius Lichegula katikati ya uwanja, anaicheza vizuri Oscar Mwejanga, pasi inakuwa ni ndefu na inaishia mikononi mwa Mohamed Mtandika. Taratibu nahodha George Osei anainua juu juu kumtafuta Ramadhani Kipalamoto kwenye mpira, unakuwa ni mpira ni mrefu. Moja kati ya wachezaji wenye sifa ya kucheza mipira ya angani ama mipira ya kushtukiza ni mshambuliaji wa kikosi cha Green Warriors Ramazani Kipalamoto, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Pan African ambao pia inashiriki katika michuano hii ya Championship msimu huu. Wanacheza pasi za nyuma, Chesco Mwasimba katikati mwa uwanja anainua kumtafuta Fredrick Majanga, natoka nje na mwamuzi anasema ni mpira wa kurusha kuelekea katika kikosi cha Green Warriors. Fredrick Magata anairusha haraka haraka, lakini anaicheza bado kwenye nafasi. Mohamed Kapeta, Benedicto Jacob anaucheza mlinzi na anasema bado kuna nafasi, amejaribu shuti lile Fredrick Magata. Ni kama kulikuwa kuna kujisahau kwa upande wa walinzi wa kikosi cha Green Warriors, wakizani ni yuko katika nafasi ya kuotea. Fredrick Magata anaonyeshwa kadi ya manjano mchezaji wa kikosi cha Green Warriors. Majimaji asongea akiutumia uwanja huu, lakini pia kikosi cha TANESCO FC ambapo kilibadilishwa jina na kikaitwa Zimani Moto, nao pia walipata nafasi ya kuweza kutumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani. Lakini leo hapa kikosi cha Mbeya Kwanza ambao maskani yao ni Mbeya, lakini wao wameweza kuhamisha maskani hiyo na kuweza kuleta katika uwanja huu. Moja kati ya timu kongwe kwelikweli kutokea hapa Ruvuma basi ni kikosi cha Zimani Moto. Zimani Moto ni moja kati ya kikosi kikali kiliweza kupata nafasi ya kucheza katika ligi kuu Tanzania bara mwaka 1990, mwaka 1991. Na jina la Zimani Moto ni jina la shujaa wa zamani wa vita vya Majimaji dhidi ya Mjerumani. Kama unakumbuka jina hilo, kati ya mashujaa hao ndo alipata nafasi ya kuweza kupewa jina hilo kwa timu ya Zimani Moto ambayo zamani ilikuwa inafahamika kama timu ya TANESCO FC. Kabadilishwa jina kawa hivyo, lakini hivyo ni vilabu vikongwe ambavyo sasa hivi havijulikani viko wapi, lakini uwanja wa CCM Majimaji unaendelea kutumika. Mtazamaji wa TV3, kama unajiunga nasi zaidi, anaweka pasi nzuri lakini Levotus anakataa katikati ya uwanja, anamtafuta Oscar Mwajanga. Oscar Mwajanga mshambuliaji kikosi cha Mbeya Kwanza, weka pasi nzuri katikati pale, inajaribiwa, jaribu kuingia Arafat Adam. Mtazamaji wa TV3, hebu kula chuma hicho kutoka kwa Arafat Adam, chuma kizuri kabisa hicho kutoka kwa Arafat Adam, moja kati ya mawinga hatari kweli kweli kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza. Anafungua ubao wa mabao, alichekecha Arafat Adam, akajaribu kuingia kwenye eneo la hatari kwa kikosi cha Green Warriors. Shuti lake la mguu wa kushoto likaweza kumpoteza mlinda mlango. Ngoja tuweze kuona shambulizi hilo litaweza kuzaa nini kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza, huku mlinda mlango Mohamed Mtandika akiwa anahangaika pale kupanga ukuta wake. Fredrick Magata kwenye mpira anapiga vizuri pale, anaicheza mlinda mlango Mohamed, lakini bado Levatus anaicheza, lakini Mwinyi Kazimoto anaitoa nje. Lakini mwamuzi msaidizi nambari 2, nambari 1 Edward Rafaeli anasema ni mpira kutenga. Sasa unaanza haraka haraka kwa ni Oscar yule anampa nafasi Kapeta Mohamed, jaribu kutafuta nafasi. Arafati Adamu anapiga shuti, lakini kwa ni shuti dogo kabisa. Kamata vizuri Mohamed Mtandika, anadundisha mpira wake kuangalia kikosi chake kimekaa vipi kuanza kwa futiboli hii. Piga juu juu Mohamed Mtandika anaocheza vizuri Anderson Chawaka kwake Hamisi Ngoeko. Mwamuzi anasema madhambi na mpira uanze chini kwake Fredrick Magata. Fredrick Magata kwa mguu wake wa kushoto jaribu kupiga nyuma, lakini anaicheza Henry Mpinge ameicheza vibaya. Mohamed Kapeta anaicheza vizuri Arafat. Mwamuzi anasema mpira uwekwe chini, hakucheza vizuri Mohamed Kapeta.
Anaambia rudisha nyuma Lucas Deo. Lucas Deo anaanzisha zuri kumtafuta Anderson Chawaka. Anderson Chawaka yuko katika mtego wa kuotea. Saidi Chepe kutokea Mtwara, mwamuzi msaidizi nambari 2 ama mshika kibendera, yuko makini kweli kweli. Anaanza haraka haraka Andrew Kayuni na Pius Luchagula. Pius Luchagula ananyanyua macho yake kumtafuta Oscar Mwajanga, lakini kuna msukumo kwake Hamisi Ibrahimu Mpalu pale. Mwamuzi msaidizi nambari 1 kutokea Morogoro Edward Rafael anasema weka chini Oscar, hujafanya vizuri. Dakika tisha kwa nahodha Joseph Majage anapiga pasi ndefu ile, lakini inachezwa vizuri na mlinzi wa kushoto, lakini bado Frederick anajaribu shuti ile, kamata mlinda mlango Mahmudu Mtandika. Frederick Magata alimchungulia tena Mahmudu Mtandika, lakini anakaa vizuri. Mahmudu Mtandika anapiga mpira ule juu juu, anaucheza Pius Luchagula, inarudishwa tena juu juu katikati mwa uwanja ni Lucas Deo, piga pasi nzuri kwake Henry Mpingi. Henry Mpingi kwake Lucas Deo, inanyang'anywa na Baraka Magambo, chezwa katikati mwa uwanja pale kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza. Sasa ni Benedicto Jacob. Benedicto Jacob dhidi ya George Sei. Benedicto Jacob anapiga shuti lakini inakuwa halijaleta usumbufu kwake Mohamed Mtandika. Anaanza haraka haraka kumtafuta Anderson Chawaka, anaingilia Mohamed Kapeta, bado Fredrick Magata, pasi nzuri inaenda kwake Hamisi Ngoeko. Hamisi Ngoeko anajaribu kupiga pasi ya juu juu ile kumtafuta Anderson Chawaka kwenye umiliki. Sasa ni Mgala anaicheza katikati mwa uwanja kwake Lucas Deo, kwake Mwinyi Kazimoto, inanyang'anywa. Inanyang'anywa na anasogea sasa Mbeya Kwanza kwenye umiliki ni Oscar Mwejanga na dhidi ya Hamisi Mpalu. Oscar Mwejanga dhidi ya Hamisi Mpalu, anapiga pasi ya kati inachezwa vizuri, lakini anaingia tena katika nafasi, anacheza vizuri mlinda mlango Mohamed Mtandika. Inawekwa pasi ya juu juu, lakini anacheza George Sei. Kwenye umiliki bado ni Oscar Mwejanga, anapiga pasi nzuri kwake Fredrick Mgata, pasi nzuri ya mwisho lakini inakataa pale na inamshindwa Oscar Mwejanga. Mwamuzi wakati na akamjaribu kumsalimia mlinda mlango Andrew Kayuni, na Andrew Kayuni akaweza kufanya kazi yake vizuri kabisa. Kuna mabadiliko anafanya kwa upande kikosi cha Green Warriors. Green kona inapigwa hiyo, lakini mwamuzi anasema yes. Piga kona hiyo Anderson Chawaka, cheza vizuri mlinda mlango Andrew Kayuni anaiondoa. Mabadiliko ya kwanza kabisa kwenye mchezo mzima, lakini pia ni badiliko la kwanza kwa upande wa kikosi cha Green Warriors. Tuweze kuona Thabit Tishan atakuja waajiliwa kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, lakini wachezaji wengine ni raia. Wanaanza vizuri kikosi cha Green Warriors. Chanja mbuga sasa katika nafasi wanaingia Green Warriors, ni Hamisi Ngoeko anajaribu kupiga shuti kali lakini linazuiliwa. Wanaingilia mchezo Mbeya Kwanza sasa. Mchezaji ambaye ameingia Thabiti Tishan akichomekea vizuri, huyo anaingia Thabiti Tishan, mwaga maji yale Thabiti Tishan katikati, lakini inachezwa vizuri, cheza vizuri pale ni Ramadhani Kipalamoto, amemsukumiza mlinzi wa kulia Levatus Richard, na mwamuzi wakati anamwambia weka chini, utakuwa ni mpira wa kutenga. Wanaanza haraka haraka Mbeya Kwanza, jaribu kumtafuta Arafat Adam, piga pasi nzuri kwake Benny Jacob. Benedicto Jacob anaingia, lakini anakutana na kigingi pale George Osei, lakini bado Benedict Jacob anaingia, anapiga cross nzuri pale katikati kumtafuta Freddy Kimgata. Freddy Kimgata bado anao, anamwaga maji, anakataa Freddy Kimgata. Eneo la katikati mwa uwanja wanacheza vizuri Chesco Mwasimba Anamwachia pale katika nafasi Lovatus Richard. Lovatus anaingia tena, lakini pia mwamuzi anasema, msaidizi anasema ni mpira wa kutenga, ni goal kick kwa upande wa kikosi cha Green Warriors. Na mlinda mlango Mahmoud Mtandika anaanza vizuri. Katikati mwa uwanja ni Lucas, anamtafuta Mpalu Hamisi, anarudisha kwa mlinda mlango wake Mohamed Mtandika, piga juu juu kule kumtafuta Thabit Tisan, weka kwa mlinzi wake Henry Mpingi. Henry Mpingi juu juu kule kumtafuta, alikuwa anatafuta striker Ramadhani Kipalamoto, majina ya kazi lakini ameucheza vizuri, lakini sasa inakuwa ni faida kwa kwao. Henry Mpingi kwake Ramadhani Kipalamoto, bado inarudishwa. Cheza vizuri Deo Lucas katikati, Thabiti Tishan, Ramadhani Kipalamoto, mshambuliaji mwenye nguvu kweli kweli. Ramadhani Kipalamoto anajitafutia nafasi, anacheza katikati, Mwinyi Kazi Moto anajaribu cheza mlinda mlango pale Andrew Kayuni anaanza na mlinzi wake Pius Lichagula, anacheza vizuri tena. Pius Lichagula inarudi kwake, anainyanyua juu juu kule kumtafuta nani? Kumtafuta Fredrick Mgata, lakini anacheza vizuri na walinzi katikati wa uwanja. Sasa wanagombania mpira, lakini bado Mgala narudisha tena kwake. Mgala anacheza na walinzi wake, mlinda mlango Mohamed Mtandika anacheza na nahodha wa kikosi George Osei katikati mwa uwanja, kimta Mwinyi Kazi Moto anapiga pasi ya nyuma kumtafuta Hamisi Ibrahim Mpalo. Hamisi Ibrahim Mpalo anainua juu juu kule, lakini inachezwa na Pius Lichangula. Sasa Fredrick Mgata anaicheza vizuri, lakini taratibu anaingia tena Fredrick Mgata kimtafuta Oscar Mwijanga, lakini Hamisi Mpalo anayemiliki vizuri, cheza na kiungo wake Deo Lucas. Tazama macho yake, fungua vizuri Deo Lucas anaweka pasi na kataa. Sasa Adamu anaiweka juu juu, lakini imeshindwa kuelekea katika uelekeo ambayo Beni Jacob angekuwepo, na mlinda mlango Mohamed Mtandika anaanza haraka haraka na nahodha wake George Osei. George Osei anainua juu juu kule, anaicheza walinzi wa Mbeya Kwanza, anakosea lakini bado anaendelea Mbeya Kwanza katika nafasi ni Thabiti Tisan. Thabiti Tisan anatandikwa leli ile ya nyuma nyuma na kuwa ni mpira wa kutenga, na mwamuzi anasema ni madhambi. Haji Mtundahima mlinda tu Ramazani Kipalamoto anaikata vizuri, anaicheza mlinda mlango lakini bado iko pale pale. Cheza kwa mara pili mlinda mlango Mondo, lakini inapigwa shuti lile. Analaumu kocha Habib Kondo wa kikosi cha Mbeya Kwanza, kocha wa zamani wa Coastal Union na kikosi cha KMC. Fanya nini na chaje mpira ule unalenga peta, weka pasi nzuri pale, lakini Hamisi Mpalu anakaa sawa sawa vizuri akiondoa. Cheza vizuri na mlinzi Pius Luchagula, na unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la Mbeya Kwanza. Henry Mpingi mlinzi wa kulia anaambiwa weka chini, ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la Green Warriors. Wanaanza haraka, Mpalu dhidi ya Ben Jacob. Amejaribu Benedicto Jacob karaka kumtafuta Baraka Magambo. Baraka Magambo amemkamua vizuri, weka pasi nzuri ya chini chini, weka pasi elekezi kwenda kwake Jacob Benedicto. Hawa wote ni wachezaji ambao wanatokea maeneo ya Keko. Hamisi Mpalu mlinzi wa kati wa kikosi, cheza vizuri, gol! Wanasawazisha kikosi cha Green Warriors kupitia Adam Saidi kiungo wa kati. Ilikuwa ni shambulizi zuri kabisa, lakini limeweza kumaliziwa huku mlinda mlango Andrew Kayuni akiwa haelewi ambacho kimechotokea. Ilikuwa ni shambulizi ambayo la mpira kutenga, Ramadhani Kipalamoto akipiga shuti kali likigonga mwamba ule wa juu likimshindwa mlinda mlango Andrew Kayuni, na akiweza kulitumia vizuri nafasi hiyo Adam Saidi na kuweza kufanikisha bao kuweza kusawazisha kwa upande wa kikosi cha Gasco. Mwashimba anaweka pasi nzuri inaishia kwake Henry. Wanacheza sasa ni Henry Lakini anapoteza mpira ule, fundi wa mpira anamwanzia Benedicto Jacob, anaikata, inachezwa na mlinda mlango, lakini ilikuwa tayari alikuwa katika mtego wa kuotea. Mchezo wa kwake Fredrick Mgata, anamwachia Baraka Magambo, anapigwa cross ndefu, lakini anaicheza vizuri mlinda mlango Mahamudu Mtandika. Hiyo ndo kazi ya mlinda mlango sasa, sio golikipa tu pekee, mlinda mlango yeye sasa hapo ndo amelinda lango. Wanaelekezana Emmanuel Mputa na mwekwa kona ile juu juu pale, lakini anacheza vizuri na mshuhudia mechi hizi kupitia katika simu yako ya kiganjani tu pekee, ili uendelee kupata uondo wa mechi za championship. Yuko chini Fredrick Mgala, lakini mwamuzi anasema tuendelee. Mmoja kati ya wapishi wazuri wa mabao yuko chini. Hamisi Mpalu na mchezo Baraka Malangingi. Huyu hapo Baraka Malangingi anajaribu kuchanguza kote katikati. Chesco Mwasinga anajaribu kupenyeza pasi nzuri kumtafuta Mputa katika nafasi. Fredrick Masinga analazimisha kupiga cross lakini anakataa, bado anamiliki tikali 18, anamchukua mtu, anaweka pasi lakini inachezwa vizuri, bado inarudishwa nyuma kabisa kwake, anaiondoa Ibrahim, lakini bado ipo katika nafasi ya umiliki kikosi cha Mbeya Kwanza. Joseph anaicheza kwake Baraka Magambo, nakuwa ni mpira wa kurusha, anarusha haraka haraka Baraka Magambo, wanasukumizana pale lakini bado wanacheza. Fredrick Mgata piga pasi ya nyuma katikati mwa uwanja, inachezwa vizuri kule, anajaribu kuingia katika nafasi, anaweka kamata. Ni madhambi yamefanywa na Kevin John, mshambuliaji kikosi cha Mbeya Kwanza, alipenyezewa pasi nzuri na Fredrick Mgata kumwona mlinda mlango, lakini mlinda mlango Mahamudu Mtandika. Dakika za 90 za mchezo zinakamilika kutokea katika uwanja huu wa Majimaji Maji Stadium hapa Ruvuma. Kikosi cha Mbeya Kwanza dhidi ya kikosi cha Green Warriors wanagawanya alama moja moja. Timu zote mbili zinaweza kufaidika kutokana na mchezo huu na kikosi cha Mbeya Kwanza ambacho kilikuwa nyumbani. Sisi kutokea hapa Ruvuma katika uwanja huu wa Majimaji Stadium hatuna la ziada. Kijiti hiki Fantastic Maka nikipeleka kwa mwenzangu Tagato James Tagato aanze kukupa simulizi za dakika 45 za kipindi cha kwanza kati ya kikosi cha Pamba dhidi ya Kikayosa katika mwendelezo wa kombe la Championship. Kutokea hapa Ruvuma sisi hatuna ziada. Bye bye.